Walifundishwa kama vile tunawafundisha hapa, inastahili moyo uwe ndani yako ya kuwaeleza wale wengine hiyo habari, na kwa sababu hiyo habari si yako, ni ya Mungu. Hiyo habari ina nguvu zake. Wewe ndio unaweza kujidharau, lakini kila unapozungumza habari za Mungu kuna uwezo na mamlaka na nguvu ambazo zinashuka ndani ya mtu, hata kama wewe ni mtu wa aina gani, hata kama wewe ni kijana ama ni mtoto ama msichana ama mama mzee, ukihubiri neno la Mungu, hubiri ukijuaga lile neno si lako, lile neno ni ya mwenyewe na mwenyewe ana uwezo. Ndio maana inasema Filipo alipoanza kuwahubiria, akawahubiria habari za Yesu, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale. Bwana asifiwe. Sisi hatujipiganii, lakini lile neno tunalihubiri linatupigania. Kanisa, Bwana asifiwe. Lile neno tunalohubiri linafanya nini? Linatupigania. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hata kwenye kanisa la Bwana umewatenga watu, umetenga huyu, umedharau huyu, unaona huyu hawezi, huyu anafanya. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu lilo ndani ya huyo mtu lina uwezo wa kufanya wewe uishi hai, lina uwezo wa kufanya wewe ubadilishwe, lina uwezo wa kukufanya wewe uinuliwe. Hawa watu kwa nia moja wakasema, hapana, wacha tumsikilize huyu mtu wa Mungu, ana maneno ya baraka, ana maneno ya kuturudisha pamoja. Wote pamoja wakamsikiliza. Amen. Aliyoyasema yule Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara zilizokuwa zikifanyika. Amen. Huyu mtu wa Mungu ni mahubiri alihubiri, ishara zikafuatana na lile neno. Yule aliyesikiliza, kama alikuwa mgonjwa akaponywa, kama alikuwa asikia akasikia vizuri, kama alikuwa ametengwa akarudishwa tena, kwa sababu yale maneno ni ya ukombozi, ni ya urejesho, ni ya kuweka watu pamoja.
Amen. Amen.
Filipo alipohubiri, ishara na miujiza zikaanza kufanya nini? Kutendeka. Sasa inasema hivi, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao. Bwana asifiwe. Na katika mahubiri yale, wale waliokutanika, wale wanaitwa makutano, yaani ni watu wengi, wengi walifungwa katika mapepo. Hebu uliza mwenzako kama umefungwa katika pepo.
Umefungwa katika pepo.
Amen.
Amen.
Jamani, naweza uliza namna hiyo ushindwe namna gani? Kama pepo yuko ndani yako ndio unamchukia yule mwingine. Kama na unajua huyu anakuwaga pepo wa kuchukia. Kama pepo yuko ndani yako ndio unaongea ovyo ovyo. Haleluya. Kama pepo iko ndani yako ndio msengenyaji namba moja. Kama pepo iko ndani yako ndio unawatazama wengine, unaona wao si kitu, wewe ni kitu. Kwa hivyo haya makutano walikuwa na mapepo mengi. Mwambie mwenzako walikuwa na mapepo mengi.
Walikuwa na mapepo mengi.
Bwana asifiwe. Na walikuwa wakisumbua mioyo yao, walikuwa wakiwatesa kwa kila njia, ijapokuwa hawakufahamu. Amen. Unajua hapo hata nikiuliza mtu, kuna mtu ameokoka mpaka amemaliza. Unajua kuokoka mpaka umemaliza, sasa hauna haja na watu wengine. Haleluya. Nilisikia mtu mmoja kwa redio na kwa TV anasema mimi nimesoma mpaka nimefika mwisho ambapo kuna kibao kimeandikwa hakuna masomo tena. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafikaga hapo. Hebu uliza mwenzako kama wewe umefika hapo. Bwana asifiwe. Kama hujafika unahitaji Yesu. Bwana apewe sifa. Lazima ukubali mapepo yatoke ndani yako.
Amen.
Na nilihubiri hapa nikasema usikubali kufuga mapepo. Kufuga mapepo, Bwana asifiwe, ni yale maneno unayoyaongea. Bwana asifiwe. Hata ukienda kanisani acha kuchukia mwenzako, unamchukia tu kwa sababu hujakubali yule pepo wa kike atoke ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mkubwa kuliko mwingine katika nyumba ya Mungu. Sote tuko na Roho wa Bwana, na sote kila mmoja ana kipawa chake, na kila mmoja akihudumia kipawa chake anabarikiwa. Huyu Filipo alibarikiwa kuhubiri. Kila mwenzako unahubiri? Hapana, kazi yako ni biashara, kazi yako ni kuosha vyombo nyumbani na kuosha nyumba, kazi yako ni hiyo na kutembea tembea kwa watu. Kwa hivyo sio kuhubiri. Leo pepo huyo akutoke katika jina la Yesu. Uweze kujua kuhubiri ndio kunafanya watu wakombolewe.
Kanisa, habari yenu? Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Bwana asifiwe. Pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao. Unajua kupagawa nao ni namna gani? Nani anaweza kunionyesha vile mtu anapagawa? Eh? Bwana asifiwe. Ni Mkristo lakini hebu mwambia mwenzako lakini ni mchafu namba moja, ni msengenyaji namba moja, hajui kutafuta Mungu, anajua kuongea zaidi.
Lakini mchafu namba moja, msengenyaji.
Amen. Macho yake yamefungwa, amepagawa na mapepo. Amen. Hata akitoka kanisani anauliza ni saa ngapi zitafika ili niende nikamwambie dada mwingine maneno. Bwana asifiwe. Hata niliona kwa TV mwingine anamwambia mwenzake uka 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 kwa nino horo mwaki mwaki, yaani kuja kuja. Bwana asifiwe. Kuja kuja, nina maneno moto moto, maneno moto moto, na sio maneno ya uzima, ni maneno ya fulani alifanyika ama alifanya mambo fulani. Kwa hiyo yule mtu amepagawa na hayo maneno. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Filipo alipokuwa akihubiri, hao mapepo waliwatoka watu wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mapepo walitoka kwa sauti, mapepo walilia kwa sauti, wakiwatoka watu. Bwana asifiwe. Waliopooza walifanya nini? Walipata nguvu. Waliopooza ni watu ambao ni wavivu, watakwenda katika nyumba ya Mungu, wamepooza kiroho na kimawazo, waliponywa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kusikiliza neno la Mungu ili neno lile litutoe mapepo,
Mapepo.
litutoe mapepo. Haleluya.
Amen.
Na baada ya mapepo kuwatoka, ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Amen.
Hii ina maana watu wanakosa kufurahi kwa sababu ya mapepo.
Ya mapepo
Ya, kuna mtu anazini na haoni kama ni kitu. Amen. Amepagawa na uzini.
Na uzinifu.
Bwana asifiwe. Kuna mtu hata amenyang'anya wale wengine mali na haoni kama ni kitu. Amen. Mwingine alikutana na mtu anajaa, hata hakumnunulia chakula ashibe, hakuona kama kitu. Yeye anajiona yuko sawa kwa sababu amepagawa. Biblia inasema wapeni wale hawana chakula nini? Chakula. Bwana asifiwe. Hata wengine hapa tunasema jamani, yatima tuwape, mtu anaanza kutafakari kwa sababu amejawa na mapepo, anaanza kusema hata mtu anaduka anapewa, lakini kumbukeni Mungu simuniambie.
Ni mjane.
Biblia inasema asipewe ama apewe.
Apewe.
Wanasema duka maana mjane.
Mjane.
Bwana asifiwe. Na yatima. Lakini wewe kwa sababu umepagawa na mapepo unajikuta unaongea maneno mengine, hata huyu hastahili kupewa, huyo ni mtu anajiweza. Bwana asifiwe. Hata Yesu alijua, Mungu alijua anajiweza, lakini kwa sababu hana Bwana na Bwana yake ni Mungu, apewe. Haleluya! Watu wakajawa na furaha. Kuna watu hawapendezi hata na neno, hawafurahii neema ya Bwana kwa sababu ya hiyo vitu tunasema, hiyo vitu tunasema. Na Biblia inasema hatupigani na watu jeshi, tunapigana na mapepo wabaya wa wapi? Wa anga, wale wanatumia hata maombi ya Danieli. Bwana asifiwe. Wale wanatumia maombi yako, lakini siku hiyo kwa sababu ya maneno ya mtu wa Mungu, mapepo yalitoka na yalitoka yakiliaga. Hata mimi leo mapepo yatoke na yatoke yakiliaga.
Amen. Amen.
Hata wewe mapepo yatoke, yatoke yakiliaga, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa na mambo anayokwenda kutenda ni ya ajabu.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisome Marko 16. Ndio unaona hata wakati tunakula meza ya Bwana Mungu anasemaga ama Biblia inasema ukule kwa njia inayofaa. Amen. Na ukijua kuna mashida na mauzito ndani yako usikule, maana unajiwekelea laana. Marko, kitabu cha Marko, Marko 16, aya yake ni 17, inasema nini?
Marko 16 mstari wa 17. Na ishara hizi zinafanana na hao waaminio.
Rudia tena.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ishara na miujiza zitapatana na hao waaminio, na ni hao waaminio neno la Bwana ambao wametolewa kila kitu ndani yao, ule uzima umehifadhiwa ndani ya mioyo yao. Wanapozungumza na wanaponenea watu, inafaa mapepo ya watoke. Sema amen.
Amen.
Sema amen ya nguvu. Ndio. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Bwana asifiwe. Haleluya.